Wewe umekuja kufanya nini hapa? Ina maana kumbe ni kweli. Ha? Unajua nilikuwa siamini. Kumbe ni kweli umehamia hapa. Mwanahamisi wewe. Hey. Mimi ndio, kwani vipi? Cha ajabu ni nini? Wewe hauoni cha ajabu hapo? Eh? Hey. Imekuwaje mpaka ukahamia hapa? Imekuwaje mpaka Musa akakurudisha? Watu na vismati vyetu mjini. Umesahau katika wake zake wote Musa alikuwa ananipenda mimi. Na ndio maana nipo hapa. Mume wangu kanirejea. Kwa hiyo nipo hapa kama mke wake mpendwa. Oh, karibu. Karibu ndani upate chochote kitu, maana nakuona una kiu na ulipopauka hiyo miguu. Siamini kabisa, we mwanamke ni mchawi. Utakuwa umetumia uchawi wako kuhamia hapa. Yaani kwa kipi ulichonacho mpaka mzee Musa akurudie? Mbona unajisahau lakini? We ni mke wa mtu au umelisahau hilo? Si umeolewa, una mume wako, lakini macho yako yote yako hapa. Unataka nini wewe? Eh? Usiniambie unatamani kurudi. Jamani, Zai kila siku ulikuwa unalia, natamani mwanaume mmoja, natamani mwanaume mmoja. Haya, Mungu kakujalia ndoa hiyo, mwanaume wa watu mzuri, kaka watu mstaarabu. Hivi anajua kwamba bado unapigania mke wenza? Anajua kwamba bado uko kwenye vita ya kumsaka mzee Musa? Ila Zai, utafika umechoka shoga yangu. Emfanya kuondoka bwana, acha vituko. Eti kwanza nani amekwambia kwamba mimi sina furaha na ndoa yangu? Mimi nina furaha na ndoa yangu, nampenda mume wangu na nafurahi kwa kuolewa. Wala hata sina muda wa kupigania pigania wanaume kama mzee Musa jamani. Hivi unanionaje wewe? Unanichukuliaje? Mimi nisha move on, yaani kuishatoka kitambo. Ila najiuliza umefika fikaje hapa wewe? Najiuliza nakosa jibu. Si stahili au? Nenda bwana. Usije kujishoa hapa. Mimi nampenda mume wangu, unampenda mume wako ungekuta saizi uko hapa. Ha? Nenda bwana, acha kumdanganya kijana wa watu. Macho yako yote yako hapa. Samani anti, namuulizia Mwajuma. Anapika vitumbua na miogo, ni maarufu sana hapa mtaani. We kaka jamani wewe, Mwajuma wa nini tena? Amna, na shida naye tu binafsi. Kwa sasa hivi Mwajuma atakuwa kwake, maana kashamaliza biashara yake kitambo. Sasa nenda moja kwa moja, utaona nyumba fulani hivi ina wamama wengi nje. Ingia hapo hapo, hapo ndo Mwajuma anapokaa. Ulizia tu Mwajuma mpika miogo maarufu, utampata. Nashukuru sana. Ha? Shem, umepajuaje hapa? Karibu, karibu ndani. Oh, mimi wala sio mkaaji. Jamani Shem, sio vizuri hivyo. Ingia ndani ubariki chumba jamani. Hapana Shem, kwa kweli mimi sio mkaaji. Kuna kitu nimekuja kukuuliza mara moja. Kitu gani tena hicho Shem jamani? Unantisha ujue, unantisha. Unajua Shem, tokea siku zile umeniambia kuhusu mke wangu, kichwa changu hakijatulia kabisa yani. Na ukweli nilienda kumuuliza, lakini alikataa kila kitu. Kwa hiyo ulitegemea kubali eh? Yaani wewe shemeji yangu, nikikwambia ukweli naomba uniamini. Mi naongea ukweli, mi ndo namjua Zai. Na hata nilivyotoka kwako jana hiyo, nilikuwa nimekuja kumpa taarifa kuhusu mke mwenzie Mwanahamisi, yule ambaye alikuwa mke mwenzie, kurudi kwa Bwana Musa.
Bibi yule hata kusita, moja kwa moja mpaka kwenye ile nyumba. Ndio hivyo, yaani mimi nakwambia ukweli, shauri yako. Tatizo lako si unanichukuliaje, si unanichukulia mimi Mswahili sana, ila ninachokwambia ni ukweli kabisa. Na Zee ananiambia kila kitu. Aise, kumbe mwanamke ni mshenzi namna hiyo eh? Ndio hivyo babu. Yaani huyo mkeo roho yake bado ipo kwa mume wa zamani. Wewe kwako anakuigizia tu. Kina Mwajuma sisi tukikupenda unaona tunazuga. Au kwa sababu mjaribu bwana, hata si tupo tupo. Oh, kwa kweli shemu, naomba tu nikuage niondoke. Sasa nimekuamini. Haya, maskini pole, lakini tafadhali naomba usimwambie kabisa Zai kuhusu nayekwambia. Si unajua? Usijali, bado nahitaji kujua vitu vingi zaidi. Sawa, ukiwa na muda basi shemu niite, twende mahali hata tukakae tuenjoy. Si unajua stress hizi hautakiwi kuwa peke yako ujue. Sawa, usijali. Wewe mbona umejikalia tu hapo? Naona huku jikoni hamna lolote lililoendelea leo. Wewe ulitaka liendelee lipi? Ina maana hujapika au? Eh, ndiyo sijapika. Kwa nini? Kwenye friji kuna samaki tu na mimi sitaki samaki. Kwa hiyo leo utalala njaa au? Nitamwambia mwenye ujauzito aniagizie chipsi maana nazipenda kweli yani. Labda sio mume wangu tena, marufuku kumsogelea. Basi agiza wewe. Mimi? Ha, una wazimu. We kama vipi lala njaa. Inabidi baba Kijacho alijue hili, maana nahitaji sana hizo chipsi. Siwezi kulala njaa, itamuumiza mtoto. Kwa hiyo naomba mtoke mkanitafutie hizo chipsi. Hii ni kwa ajili ya mtoto aliyekuwa tumboni. Ila nashangaa hata kwa nini nakuelezea. Mtu mwenyewe hata hujui kubeba ujauzito, utalijuaje hili? Bakijacho, Bakijacho. Wewe koma kumwita mume wangu hilo jina, naomba ukome. He? We vipi? Kwani si Bakijacho kweli au? Ana jina lake huyo na unalijua hilo jina ndani. Yaani hata sijui nilikuwa nimeishia wapi, ila nahitaji chips mayai. Hizo chips zisiwe zimekauka sana, afu na mishikaki. Asahau pilipili. Unashangaa nini? Nahitaji hizo chips. Mtoto wako anataka chips leo. Nahitaji sasa hivi.
Mke wangu, nenda basi kamchukulie.
Nini? Upumbavu wako peleka huko huko. Usiniletee ujinga wako hapa.
Ah, basi nitaenda mwenyewe.
Nijikalie zangu mimi. Aibu naona mimi. Kiko wapi kujifanya mapanastini? Utayaweza? Chips tu zimekushinda kwenda kuleta. Oh, mimi ndo nitakuwa namhudumia kila kitu. Haya, kiko wapi? Eh? Ha, bibi, jishikilie, huu ndo mwanzo tu. Yana mwisho tu haya. Mwanzo mlikuwepo mmejazana ko. Ni watimua wote. Na we mwisho wako unafika. Muda sio mrefu. Miezi 9 sio mbali. Tutajua mbivu na mbichi. Mi nahisi tutajua kwamba zote zimeiva. Maana mrisi wa hii nyumba anazaliwa. Endelea kujidanganya. We unahisi upo hapo kwa ajili ya nini? Kwa hisani ya mume wangu. Basi mtoto wake anazaliwa, lakini na ndo mrisi wa kila kitu hapa. Ndo unavyojidanganya, tutaona. Kumbe naona kujaga sehemu kama hizi. Unajua ukiwa na stress kidogo unahitaji kuvibe kama hivi, si unajua. Alafu nilizani utatokea ujue. Kumbe imekuwa rahisi kwako sana tu. Mbona mitaimi mwenyeji bwana?
Ehe, niambie we na Zai mmejuana kwa muda gani? Jamani, mbona muda mrefu? Alafu hapa tupo kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya Zai. Ningependa tusimuongelee sana.